Kama Maureen. Ah, kumbe Pipi.
Eh, ni mimi.
Ah, karibu.
Vipi?
Safi kabisa. Kwema?
Habari za jioni.
Habari ni nzuri, tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri. Nisijue huko ulikotoka.
Huko kuzuri kabisa.
Safi safi. Niambie.
Kwani tuliongea nini kwa ile siku?
Ah, lakini sasa sikia. Pipi. Ah, nimekumbuka. Sasa Pipi sikia. Ile kitu nimeshakwambia haiwezekani kwa sababu unavyoniona hapa mimi kuna mtu ambaye namuelewa. Amezama ndani ya moyo wangu. Na nikikwambia kwamba labda nikwambie kwamba nimekubali, labda kama nataka niwe nakudanganya. Pipi, sina hisia hata kidogo na wewe. Nielewe.
Siwezi kunifanyia hivyo.
Sasa sio sasa ukiwa unaongea usinishike sasa, unatulia.
Tambua kuwa mimi ni mwanamke.
Ndio ni mwanamke na mimi ni mwanaume. Kuna shida gani sasa?
Francis, unaniumiza Francis.
Ah, sasa sio hivyo, sio hivyo.
Francis, naomba.
Sio hivyo.
Francis, naomba.
Ah, yani ni hivi.
Francis, nielewe.
Sasa sikia. Sasa sikia.
Francis.
Hamna maelewano yoyote hapa.
Francis.
Hamna maelewano yoyote hapa. Alafu tena Pipi, nikwambie kitu. Na ukirudia tena kunifuatilia nitakupiga hata makofi. Kuwa makini. Usinifuatilie tena.
Nina bahati mbaya katika maisha. Kila mtu hanioni, kila mtu hanipendi jamani. Sina bahati. Maybe kupenda huku kubaya.
Maureen. Maureen, habari ya saizi?
Salama tu, sijui wewe.
Niko vizuri, kwema?
Kwema.
Samani. Maureen, kuna shida kidogo.
Shida gani?
Niliona kuna muda mkufunzi alikuita. Mlikuwa mnazungumza nini? Maana ile hali kama sijaielewa elewa hivi.
Kwanza mbona unapenda kunifuatilia sana?
Ah, sasa kukuuliza sio kwamba napenda kufuatilia, ni katika kutaka kujua mnaongea. Ni afu unajua ni unaelewa kiasi gani ambavyo unausumbua moyo wangu. Sasa ninapokuwa nakuona uko karibu na wakufunzi na nini inanisumbua Maureen.
Sasa ukijua itakusaidia nini wewe?
Kidogo angalau unaweza nikapata ahueni ukiniambia labda mlikuwa mnazungumza mambo ya kitaaluma au nini.
Hamna mambo mengine ya kuhusu.
Ah, sio
Ukiniona naomba usinidiscuss sana.
sio hivyo. Maureen. Yaani Maureen ndo kunijibu hivyo kweli mimi? Huyo dogo wa first year anamtia kiburi nini? Okay, naongea na Stewart. Sawa sawa, naomba ufike ofisini mara moja, hapa kuna mazungumzo. Nakusubiri dakika 2. Chap. Ah, okay, ingia. Salama. Ah, Bwana Stewart. Karibu sana. Karibu sana. Karibu kiti.
Hamna shida.
Karibu. Stewart, nimekuita hapa. Nimekuita, naona kuna tatizo kidogo. Kuna tatizo kwa sababu kuna binti anaitwa Maureen. Nahisi unamfahamu. Sasa yule binti amekuja hapa kwa ajili ya kusoma, ni kutaarifu kwa hilo kwanza. Lakini pia ukiachana na kwamba amekuja kwa ajili ya kusoma, Wewe ni mwanaume na mimi ni mwanaume. Mimi yule ni mtu wangu. Narudia tena. Maureen, kaa naye mbali. Unless otherwise kuna kitu unakitaka.
Kwanza kabisa labda ningependa nizungumze hili katibu. Sijui unamaanisha nini, lakini kwa namna ya tofauti naweza nikasema napata picha. Ila ukizungumzia hilo swala la Maureen, mimi kiukweli siwezi kusema kwamba nitakaa naye mbali kama unavyosema wewe. Kwa hakika sijui wewe kwa namna nyingine una mahusiano gani naye, lakini mimi kwangu itakuwa ni ngumu sana. Sasa sijui unafikiria nini kuhusiana na hilo swala, maana mimi kiukweli itakuwa ni ngumu. Unajua kabisa ni jinsi gani tumefika hatua gani na tupo katika maeneo gani na tupo katika level gani. Sasa mimi sijui kwako wewe.
Stewart, nikuambie tu kitu kimoja. Wewe umeripoti juzi hapa chuoni. Mifumo ya chuo, utaratibu wa wanachuo wanaishije, watu wanaishije haujui. Umekuta vitu vimeshatengenezwa, acha vitu viendelee kuwa kama vile. Ukiona vyaelea Stewart vimeundwa. Stewart, ninachotaka nikueleze sasa hivi. Nenda na ufate nilichokuelekeza. Hii haitaki mjadala. Then stand up. Yeah. Watu wengine hao, mtu karipoti juzi hapa afu anakuja tu kuingilia watu. Watu washapanga, washaandaa vitu vyao, unakuja kuleta mbwembwe zako hapa sasa. Subiri, atanitambua mimi ni nani. Aendelee na wao ujinga wake, tutajuana vizuri.
Unajua mwanangu, mwaka huu kidogo matokeo washikaji wameanza kupiga hivi. Mazingira tutapita kweli?
Ehe, umenikumbusha ise. Ah, sio acha tu ndugu yangu. Unajua kiukweli mwanangu tumefaulu wengi. Sio kwamba tutapita, yani tumefaulu wengi kinyama.
Oya, unajua mwanangu leo saa 9 kuna game ya Simba leo.
Yaani leo tunampiga mtu leo. Ah, sio. Oya mwanangu domo zake lile linakuja kule.
Cheki linapokuja lishamba.
Ah, sio mwanangu haina noma fresh.
Bomba misha nini?
Eh, nakubali, nakubali baba.
Good. Poa.
Kama mwanangu shwari.
Niambie jembe.
Poa poa.
Fresh misha nini?
Poa, ni aje?
Naona umetulia hapa nini mwanangu Au si mwanangu?
Naona mzee.
Mzee wa kunesa nesa.
Ah, wewe acha tu yani.
Nakubali, nakubali.
Ah, mwanangu sasa hivi naona watoto wanakuelewa kinyama yani.
Ah, wapi unamuelewa wapi udomo zege tu hili?
Aje sijakwambia sasa hivi. Anaokota vifaa.
Sasa hivi ni mwendo wa hapa.
Eh? Mwendo ku?
Alafu nesa nesa.
Nesa, nesa, amna lolote. Huu mwendo wa kinyonga huu. Wewe ushakuona mwendo wa kinyonga?
Ah.
Mwendo wa kinyonga anaenda taratibu hivi. Hivi. Hajiwezi, eh?
Sema mwanangu hizo pigo. Kuna issue mwanangu tulikuwa tumefikia hapa.
Nataka tukaicheki mara moja hapo.
Basi poa zao sasa.
Haina noma fresh.
Poa poa.